Kuwepo kwa akina dada wengi katika viwango vya juu vya jeshi ni muhimu sana, kwani kunatoa nafasi njema kwa akina dada hao kulihudumia taifa katika juhudi zake za kukabiliana na changamoto kama vile ugaidi.
If I didn't acknowledge that was
Maoni haya yametolewa na Waziri wa Ulinzi Raychelle Omamo aliyesimamia hafla ya kufuzu kwa maafisa wakuu wa jeshi, polisi na vitengo vingine vya usalama, ambapo idadi kubwa ya akina dada ilifuzu katika vitengo tofauti.
Collaboration also means using all the talent available in our societies. In this regard, I appeal for greater recognition of the contribution that women can make to the peace and security agenda in our continent. Whereas substantial progress has been made in the recruitment and advancement of women in our defense forces, and here I must applaud the Chief of the Defense Forces of Kenya, our service commanders, for providing the leadership that facilitated the appointment of Kenya's first female brigadier.
Aidha, Kenya inasisitiza kuwa iko imara katika juhudi zake za kulilinda taifa na haitorejea nyuma katika kuhakikisha kuwa mipaka yake iko salama kwa manufaa ya raia na wageni wake. Masuala muhimu katika maisha hutegemea sana usalama wa nchi.
Sustainable development cannot occur in the midst of chaos, intransigence and instability. In view of the numerous transnational threats confronting our continent, such as terrorism, violent extremism, the massive growth in refugees, the impact of climate change, and the emergence of serious health pandemics, deep cooperation between our defense forces, our security forces throughout our continent is now imperative.
Hafla hiyo ya kufuzu kwa maafisa iliandaliwa katika Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi NDC, ambapo maafisa 39 kutoka mataifa mbalimbali walifuzu. Wanafunzi wa zamani walibuni chama chao ili kuboresha uhusiano na ushirikiano kati yao na kujumuisha kikundi kilichofuzu Ijumaa hii. Mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Samson Mwathethe, naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Joseph Kasaon, inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet, maafisa wakuu kutoka idara za KWS, NIS, NYS na KDF walikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo huko Karen. Leila Mohamed, QTV.